Sababu ya hali tuliyokuwa nayo, changamoto ilitokea, tukapata maradhi ambayo yalilazimisha kucontrol kusiwe na wingi mrundikano wa abiria kwenye mabasi, si ndio? Tulipata COVID hapa. Kwa mabasi yalikuwa hayatoshelezi, watu wakawa vituoni. Kwa hiyo tuliamua makusudi kuruhusu waweze kuhudumia wananchi, lakini inaonekana vile vile ni huduma ambayo wananchi wanaipenda. Baada ya ugonjwa kuisha, wananchi wanaipenda. Tuliwapa maelekezo, nyie mnayo kwenye kumbukumbu zenu. Kwanza wahakikishe wanazingatia sheria, hawaingilii misafara, hawapiti mwendokasi, hawabebi mishikaki, na wahakikishe wao kwa wao wanaweza kuwa ni walinzi kuhakikisha wale ambao wanahusika kuweza kufanya vitendo vya uhalifu basi wenyewe watoe taarifa na kudhibitiana wenyewe. Kwa hiyo liko wazi tu kwamba wasipite kwenye taa nyekundu, wafate sheria. Sasa tunafanya tathmini, tulikubaliana, tuliwaambia wazi kabisa, msipofuata maagizo hayo, maelekezo hayo, tutawazuia. Kwa hiyo hali ndio ilivyo. Wakifata maelekezo hayo, hakutakuwa kuna vurugu mjini. Taa nyekundu ikiwaka, msipite, wapiti, hawabebi mshikaki, wanavaa helmet, hawapiti mwendo kasi, hawatumiki kama sehemu ya fujo au wizi. Sidhani kama kutakuwa kuna changamoto. Kwa hiyo kuna maelekezo tuliwapa, maelekezo rasmi. Sasa tutafanya tathmini pamoja na kamishna wa polisi kanda maalum, tukiona wamekiuka tutazuia.